Tunapata tiba maarufu kama nyungu ya Msukuma, King City Apartment Nzera Geita. Tunakaribisha watu wote, tunapika hii dawa bure. Watu wanakuja hapa bure, tunawakaribisha wapiga kura, wazee, vijana, kina mama, lakini tunayo VIP kwa ajili ya kina mama. Kwa hiyo tumezingatia mazingira yote, tunawakaribisha watu wa Geita, wapiga kura wangu na Watanzania wote. Hii ni dawa, njoo upate dawa, ni bure. Kwa nini ufe na dawa ya korona? Tunayo hapa. Kama wazungu wanakuja, iweje wewe mwana jimbo la Geita? Kazi ni kazi, nyungu kwa kwenda mbele. Kula nyungu. Kuna watu wanawapokea, wanawasha muda wote, tunawasha kuanzia asubuhi mpaka usiku. Kwa hiyo ukifika Tanzania naenda kula nyungu, utaingizwa, unapiga nyungu yako naenda mbele. Agizo la Rais ni kwamba tusidharau tiba asili nyungu. Kwa hiyo nilivyoona nikabuni hii tukatengeneza ili watu wetu wale nyungu. Kwa hiyo ni dawa, mimi mwenyewe nazijua dawa, lakini kuna watu wengine tunashirikiana nao, tunachanganya hizi dawa hapa, tunapika hapa hapa, ni bure, hatuchaji hata shilingi 10.
Baada ya nyungu hii najisikia kuwa free kabisa, na bado nazidi kuhamasisha tu hata wale wananchi wetu walioko kule vijijini na makatani kwetu kwenye jimbo hili waweze kuja kushiriki kwenye nyungu hizi, kwa sababu hili ni agizo la Rais na lazima tukubali kwamba korona ipo na korona inatibika. Watu wasije wakawa na wasiwasi. Fika hapa ndani King Apartment City mara tatu kwa wiki unapata huduma na huduma zenyewe zinatoka bure. Kwa hiyo wananchi wasije wakaona kwamba sijui ni vitu vya utani utani, ni ukweli, na mpaka sasa hivi tunaendelea kutumia nyungu.
Nimejisikia kutoka kwa mbunge wangu, nimejisikia vizuri sana. Niliweza kumwangalia kwenye picha siku moja anapiga, kumbe ni kweli kazi anafanya. Na mimi nipo kwenye jimbo lake hapa. Nimefurahi sana na nimepata nyungu iko vizuri pamoja na madiwani wenzangu.
Vuta hiyo hewa ndani, vuta
Kwa hiyo napenda shukuru sana.
Inawezekana na mafua yangu yakapona.
Hata mimi nikitoka hapa nitaenda kuhamasisha kwenye kata yangu uweze kupiga nyungu, lakini
mazima.
Mheshimiwa Msukuma.
nitamuomba kwa siku ya leo angalau niwalete wataalamu wangu waje.
Mheshimiwa Msukuma. Ngoja ngoja Baraka.
Kilichonijia ni furaha kwanza, kwa sababu najua kujifukiza kuna faida nyingi.